Promover TV, a home of testimonies.
Sana ndugu zangu wapenzi, nawapenda sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na Mungu awabariki. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Maana yake nini? Unajua, hili limekuwa swali ambalo limekuwa likiulizwa sana na watu wanataka wafahamu maana ya Yesu kujiita mwana wa Mungu. Ukweli ni kwamba Yesu alijiita mwana wa Mungu na alisema mimi ni mwana wa Mungu. Na watu wengine walipomuita Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, Yesu hakukataa. Alisema ndiyo, mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo swali liko hapo, mwana wa Mungu maana yake nini? That's the question. Hilo ndo swali. Ndio maana nimekuja leo hapa ili kulijibu hilo swali. Mwana wa Mungu maana yake nini? Sasa naomba unisikilize vizuri. Naomba uchukue kalamu yako, naomba uchukue na daftari lako ili leo hii tumalize hili shida, tumalize hili tatizo, hili swali lipate jibu. Nini maana ya mwana wa Mungu? Nini maana ya Yesu kujiita mwana wa Mungu? Le Fils de Dieu. Unajua, mara nyingi sisi tuna conception zile zetu za kibinadamu, na conception zetu za kibinadamu zinatuweka kichwani kuelewa kwamba mtu anapojiita kuwa mwana wa, maana yake baba yake na mama yake walikutanana alafu wakamzaa yeye. Sasa hili ndio tatizo tulilonalo, kwa sababu uelewa wa mwanadamu uko limited kulingana na mazingira yake ya ubinadamu. Kwa hiyo sasa kila mwanadamu anajaribu pia kuelewa Mungu kwa akili hizo za kibinadamu, na hilo ndio tatizo moja tulilonalo. Ndugu zangu, nataka leo niwaonyeshe kinagaubaga kulingana na maandiko nini maana ya mwana wa Mungu. Yesu alipojiita kwamba mimi ni mwana wa Mungu alimaanisha nini? Watu walipomwita wewe ni mwana wa Mungu hakukataa. Mwana wa Mungu maana yake nini? Nataka niwahakikishie kitu kimoja, kwamba haya tunayoyaona duniani na maisha tunayoyaishi duniani ni mfano wa yale yaliyo mbinguni, lakini haya yaliyo duniani ni feki. Ina maana katika ulimwengu wa kiroho ndo kuko original. Sasa duniani kuko feki ya original zilizo katika ulimwengu wa kiroho. Uwe kwanza na uelewa huu. Nichukue mfano. Duniani tuna kitu kinaitwa nyumba hizi ambazo tunajenga kwa tofali. Tunachukua udongo, tunafyatua tofali, tunazichoma hizi tofali ndogo ndogo za santimeta 3, alafu wanajenga nyumba kibambazi kikubwa hivi. Sasa hizi nyumba tunazoziona, ila nimeshangaa Tanzania bwana. Tanzania nimeona tu nyumba za block, zile za block sima, wote tunaziita zile matofali ya simenti huku kwetu hayajengagi nyumba. Yaani huku kwetu ukijenga nyumba na matofali ya simenti, wanaona kama vile wewe ni mkakamavu, hutaki kutoa hela na hiyo nyumba yako itaanguka baada ya siku 3. Yaani hiyo ndio watu wanaelewa huku kwetu. Sasa unapofika Dar es Salaam unakuta nyumba za tofali za simenti ni nyingi, tena ni magorofa. Mpaka mwenyewe nikarudi nikashangaa. Nikaambia watu, jamani, hizi nyumba za tofali za simenti zipo na ni nzuri. Hapana, hizo hazikomai, hizi ni nimekwambia nimeona magorofa mimi ya matofali ya simenti. Lakini huku Kongo tunazoea tu matofali ya udongo, alafu mnayachoma, alafu mnajenga. Sasa nataka nionyeshe ya kwamba hizi nyumba ni mfano. Mbinguni ndo kuna nyumba original. Hizi nyumba ni feki. Mbinguni ndo kuna nyumba original. Na ina maana mambo mengi tulio nayo duniani na hali yote mzima tunayoishi duniani ni feki ya original ya mbinguni. Kwa hiyo haya mambo duniani yanatupa tu picha, lakini sio uhalisia wa mambo ya mbinguni. Nikupe mfano mwingine. Duniani kuna miti. Hii miti mnayoona duniani ni miti feki. Miti original iko katika ulimwengu wa kiroho, iko mbinguni, ndio kuko miti original. Hivi mnapata vizuri? Niwape mfano mwingine. Duniani tuko na mwili. Huu mwili wa udongo mnaoona huu ni feki.
lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna mwili mwingine ambao ni original. Duniani tuna damu. Hii damu mnayoona hii ni feki, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna damu nyingine ambayo ni original. Duniani tuna wahubiri. Sisi wahubiri mnaotuona sisi ni feki, lakini katika ulimwengu wa kiroho ndo kuna mhubiri original. Kwa hiyo nini, duniani tuna makanisa. Haya makanisa mnayoyaona ni feki, ila katika ulimwengu wa kiroho ndo kuna makanisa original. Duniani tuna Wakristo. Hawa Wakristo mnaoona duniani hawa ni feki. Katika ulimwengu wa kiroho ndo kuna Wakristo original. Kwa hiyo nini nataka niwaambie hapa kiujumla ni kwamba maisha yote tunayoyaishi duniani ni feki, ambako ulimwengu wa kiroho ndo kuna maisha original. Na nisikilize watoto wa baba. Sasa huwezi chukua haya mambo ya hapa duniani ukachukue uelewa huu huu na kuweka ndivyo yalivyo mambo ya mbinguni. Hapana, utakuwa umekosea. Kwa hiyo Yesu anapojiita mwana wa Mungu, maana yake nini? Sasa usielewe haraka kuchukua Yesu mwana wa Mungu, maana yake Mungu alichukua mke wake. Hapana, maana yake Mungu alichukua mke wake wakananiri nani, baadaye wakazaa mtoto. No, it's not like that. Sio hivyo. Huo ni uelewa potovu. Yesu anapojiita mwana wa Mungu ina maana nyingine tofauti na hiyo. Sasa na hapo ndo kuna tatizo kubwa, watu wanajaribu kuelewa Mungu kupitia akili za kibinadamu, wakati Mungu huwezi muelewa isipokuwa yeye mwenyewe ajifunue kwako. Nimegundua siri kubwa ni hiyo, Mungu huwezi muelewa isipokuwa yeye mwenyewe ajifunue kwako. Sasa Mungu anapojifunua kwetu sisi, na sisi tunachukua hiyo opportunity kuileta kwenu nyinyi waumini. Unaona hapo? Kwa nini tunaileta hii kwenu? Ni kwa sababu Mungu tayari ameshajifunua kwetu, ameshatuambia mimi maana yake hii ni hivi hivi hivi. Watoto wa baba, mnanisikiliza? Kwa hiyo toa hiyo conception ya kibinadamu. Hii imeleta shida kubwa sana na inafanya wahubiri ambao hawana Roho Mtakatifu kudanganya watu wengi, sababu Mungu hajifunui kwao. Unajua, mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba Biblia inasema Mungu amekaa mkono wa kuume, Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yeye anaweka conception ile ya kibinadamu, yani kuna Mungu Baba anakaa iko na mikono miwili, wa kuume wa kushoto. Sasa Yesu yeye kiti chake kiko hapa mkono wa kuume. Nikamwambia no my brother, unaelewa vibaya ndugu yangu, sio hivyo. Maandiko yanaposema jambo usilielewe haraka kwa akili zako za kibinadamu. Tafuta uelewa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Huyo peke yake ndiye anaweza kukuelewesha na kukwambia hii maana yake hii, maana yake hii. Lakini ukitumia conception za kibinadamu hutoelewa. Hizi conception za kibinadamu zinatusaidia kupata angalau picha kwa mbali, lakini sio haswa uhalisia wa mambo. Hivi mnanipata? Sasa hebu tukisoma kidogo katika kitabu cha Yohana 11 mstari wake wa 4. Nafungua Biblia yangu hapo. Yohana 11 mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi. Au nianze mstari wake wa kwanza, 11:1. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa wa nani? Wa Lazaro. Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Hivi unaelewa nini hapo? Umeelewa nini hapo? Subiri nisome. 11:4 Yohana. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ugonjwa wa Lazaro si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Hivi umeelewa nini hapo? Subiri nikuchanganye tena kidogo. Waebrania 1:8. Waebrania 1:8. Unajua nataka niwachanganye sasa, sababu mjue ya kwamba huwezi tumia conception za kibinadamu kwa kutaka kumwelewa Mungu. Waebrania 1:8. Uniambie sasa Mungu ni nani hapa?
Waebrania 1:8 inasema hivi: lakini kwa habari za mwana asema, uniambie Mungu ni nani, nataka nikuchanganye. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Niambie Mungu ni nani? Waebrania 1:8. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. So unaona umechanganyikiwa? Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Sasa Mungu ni nani? Mwana ni nani? Kama Mungu anaita mwana Mungu na mwana anaita Mungu Mungu, sasa Mungu ni nani? Mwana ni nani? Huyu si ni Mungu anasema? Mungu anasema hivi kwa habari za mwana, eti kiti chako cha enzi Mungu. Yaani Mungu anaita mwana Mungu na mwana anaita Mungu Mungu. So umechanganyikiwa? Hebu turudi sasa nikufafanulie mambo. Yesu anaposema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, haimaanishi ya kwamba Mungu alikuja akachukua binti fulani akafanya naye naniri nani wakazaa mtoto. Hapana, haimaanishi hivyo. Unasikia ndugu yangu? Maria sio mke wa Mungu. Hapana, haimaanishi hivyo. Ndio hapo kuna tatizo hata la watu wa Utatu Mtakatifu, wanaelewa vibaya. They understand it wrongly, the wrong way. Now listen to me. I want to tell you something that will help you today. Naomba nikueleweshe sasa nini maana ya mwana wa Mungu. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5 na mstari wa 17. Yohana 5:17. Tusome Biblia. Hii Biblia ndio itatuambia kila kitu. Yohana 5:17. Nafungua, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yohana 5:17. Sikiliza. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Ukianza kwenye Yohana 5:10 utaelewa Yesu alikuwa anaongea na wanani. Kwa sababu hiyo Wayahudi, unaelewa sasa alikuwa anaongea na wao Yohana 5:10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro. Jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupate jambo lililo mbaya zaidi. So unajua hivyo eh? Kila mtu unapomwombea anapopona, mwambie asitende dhambi tena, sababu akitenda dhambi tena atapatwa na lililo mbaya zaidi. Lililo mbaya zaidi litampata vipi? Kwa sababu akitenda dhambi ataita mapepo, na yale mapepo yatakapokuja hayatakuja tena kama yalivyokuwa mbele, yataongeza mapepo nyingine saba mbaya kuliko zile. Ina maana hali ya ule mtu itakuwa mbaya zaidi. Ndio maana unapoombewa usitende dhambi tena, sababu ukitenda dhambi tena litakupata lililo mbaya zaidi. Lililo mbaya zaidi ni kwamba mapepo yatarudi, sababu ukitenda dhambi unakaribisha mapepo, na mapepo yakirudi kwako hayatarudi tena. Kama zilikuwa pepo 10 hazitarudi 10 tena. Yaani wewe chukua 10 ongeza kwa kila pepo moja pepo 7 7. Sasa ona hali yako itakuwaje? Itakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu hiyo baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Wakataka wamuue Yesu, wampige Yesu, wamsumbue Yesu kwa sababu aliponyana siku ya Sabato. Sikia jibu la Yesu. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Unasikia sasa? Kujiita mwana wa Mungu ni kujifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo ondoa ule uelewa wako wa kawaida, sio chini ya Mungu wala sio juu ya Mungu, ila ni sawa na Mungu. Kwa hiyo Yesu anapojiita mwana wa Mungu, Wayahudi ambao wanajua vizuri maana ya maneno wakasema huyu anajifanya kuwa sawa na Mungu. Ina maana mwana wa Mungu ni sawa na Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Ikiwa mwana wa Mungu ni sawa na Mungu, maana yake mwana wa Mungu ni Mungu. Na huyu si Mungu mwingine, ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sio hapo tu, twende katika Yohana 10:22. Hiyo hiyo Yohana 10:22. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Sababu Kristo maana yake Roho wa Mungu. Kwa hiyo wakamuuliza, kama wewe ndiwe Roho wa Mungu, kama wewe ndiye Mungu, tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, niliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawajua, nao wanifuata. Yesu anajua kondoo wake na wao wanamfuata. My God. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Huu ni mfupa, eh? Mfupa mzito huu, eh? Tusiutafune hapa, eh? Kondoo wa Mungu hawatapotea kamwe. My God. Sasa hili lisikuweke kiburi. Kama niko wa Mungu sitapotea kamwe. Kwa hiyo naweza fanya chochote nitakacho? Hapana. Ina maana wewe si wa Mungu. Wa Mungu hatapotea kamwe, maana yake atadumu katika neno. Maana yake atadumu katika kuliishi neno. Na hawezi potea kamwe. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. 29. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. My brothers, my sisters, are you hearing this? Unasikia maana ya kuwa mwana? Mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Nafikiri mnaelewa vizuri.
Wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo hawa watu walielewa vizuri maana ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu katika mwili. Na kwa nini Mungu alivaa mwili? Mungu alivaa mwili, alijishusha ili aje akukomboe wewe na mimi. Kwa hiyo mwana wa Mungu si kingine. Kuanza leo sasa, osha akili zako. Usifikiri mwana wa Mungu eti ni Mungu alichukua Mungu yuko hapa na mke wake wakazaa mwana. Amna, si hakuna kitu kama hicho. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu katika mwili. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu miongoni mwa wanadamu. Amen. Yesu hakukufuru. Nataka tuendelee. Ha, my God, my Lord, my Jesus. Hawa watu walitaka kupiga Yesu majiwe kwa bure tu sababu ya kutokuelewa. 37. Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Qui est Jésus? Yesu ni nani? Katika lugha fupi, Yesu ni Mungu aliyejishusha kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Yesu ni Mungu aliyevaa sare fulani ya kujishusha, na alipojishusha alikuwa na lengo la kutafuta nani? Mtoto wake aliyepotea. Kwa hiyo Yesu sio ule mwili, Mungu sio ule mwili uliozaliwa na Maria. Ule mwili uliozaliwa na Maria ni tofauti sana na kitu kilichokuwa ndani ya mwili uliozaliwa na Maria. Na ule mwili uliozaliwa na Maria ndiyo mwanadamu, ndiyo mwili wa udongo, ndiyo mwili wa kibinadamu. Lakini sasa yule Mungu, ule Roho aliyekuwa ndani ya mwili uliozaliwa na Maria ndiye aliyekuwa Mungu mkamilifu. Ina maana nini? Sisi hatuabudu ule mwili uliozaliwa na Maria. Sisi tunaabudu Mungu, yani Roho iliyokuwa katika ule mwili uliozaliwa na Maria, ambaye anaitwa Kristos. Ndo maana tunaitwa Wakristo. Kwa nini hatuitwe wa Yesu? Hatuitwe wa Yesu kwa sababu ule mwili ndio ulioitwa Yesu. Tunaitwa Wakristo kwa sababu Kristo ndiye Roho aliyekuwa ndani ya mwili uliozaliwa na Yesu, uliozaliwa na Maria. Sasa jina pekee la Mungu la wokovu kwetu katika Agano Jipya ni Bwana Yesu Kristo. Hivi sijue kama mnapata picha. Ina maana kuna wakati Yesu alikuwa anaongea kama mwili na kuna wakati Yesu alikuwa anaongea kama Mungu. Maana yake iko hivi: Mungu muumba wa mbingu na dunia alikuwa anakaa ndani ya mwili ulioitwa Yesu. Na Mungu anapokaa ndani ya mwili unaoitwa Yesu, na ule mwili moja kwa moja unageuka sehemu ya Mungu. C'est comme ça que Dieu fonctionne. Mungu anapoingia ndani ya mfanyadhambi, anageuza ule mfanyadhambi kuwa yeye. Sasa mwanadamu pekee aliyekuwa na Mungu dans toute la complicité, yani mwanadamu pekee aliyekuwa na Mungu katika ukamilifu wote, ambaye alikuwa na Mungu wote mzima, alikuwa ni Yesu Kristo. Hakujawahi kuwa mwanadamu mwingine yeyote katika dunia hii ambaye aliwahi kuwa na Mungu wote wa kuenea isipokuwa tu Yesu Kristo.
Hivi mnanipata vizuri ndugu zangu? Ndio maana Yesu aliongea hivi. Naomba unisikilize vizuri hapa. Katika kitabu cha Waebrania au niende katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 2:9. Hakuna mwanadamu mwingine aliyekuwa na Mungu katika ukamilifu wake kama Yesu Kristo. Wakolosai 2:9. Sikiliza hapa. Colossiens 2:9. Maana katika yeye, yani Yesu. Wacha nianze 8. Mimi natakaga kwanza juu ili watu waelewe. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. No, laisse-moi vous lire en français. Yaani ndani ya ule mwili Yesu kulikaa utimilifu wote wa Mungu. Ndo mahali ambapo Mungu wote, yani vile Mungu wote alikuwa ndani ya mwili unaoitwa Yesu. Laisse-moi vous lire en français. Kwa hiyo kwa sababu kidogo kwa Kifaransa inatoa mwanga vizuri zaidi. Wakolosai, Livre de Colossiens. Na nitasoma na kwa Kiingereza pia ili muelewe. Wakolosai sura yake ya Wakolosai sura yake ya sura ya ngapi hapa? Ya pili, eh? Yes. Colossiens kidogo hapa, na tafuta hapa. Okay, nimefika. Colossiens 2:8. Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili mstari, naanza mstari wake wa 8. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par une vaine tromperie. Sapia, yani kuna watu wengine wamefanya wengine kuwa mateka kwa elimu zao za uongo tu, za kudanganya danganya watu. En s'appuyant sur la tradition des hommes, sur le rudiment du monde et non sur Christ. Car, sikiliza sasa hapa, car en lui habitait corporellement toute la plénitude de la divinité. My goodness. En Jésus habitait corporellement la plénitude de la divinité. Ina maana toute la plénitude de la divinité habitait en Jésus-Christ. Yaani ndani ya Yesu Kristo kulikuwa kumekaa ukamilifu wote wa Mungu. Tofauti na mimi na wewe. Mimi na wewe, sikiliza nikwambie. Ndani ya Yesu Kristo il y avait la plénitude de la divinité. Donc Dieu était en Jésus en toute la plénitude. Yaani Yesu Mungu alikuwa ndani ya Yesu katika ukamilifu wote. Na huu ukamilifu wote maana yake hii. Wote maana yake hii. Sababu la plénitude de la divinité de Jésus est subdivisée en deux parties. Nakosa ubao ningewaonyesha. Ukamilifu wa uungu wa Mungu uko katika sehemu mbili kubwa tofauti. Sasa unaposikia kwamba ndani ya Yesu, unaposikia hapa maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Unaposikia utimilifu wote ni kwa sababu utimilifu wa Mungu uko katika sehemu mbili. Utimilifu wa Mungu uko katika quantité na katika qualité. Sijui haya maneno kwa Kiswahili. Donc la plénitude de Dieu est en quantité et en qualité. Donc tu peux avoir la plénitude de Dieu dans l'une de ces deux. Unaweza ukawe na utimilifu wa Mungu kwa moja ya hizi mbili. Quantité ndo nini? Jamani, nakosa maji hapa. Nakosa maji, ningewaeleza vizuri ili mpate kuelewa. Quantité, nichukue mfano Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika iko na quantity kubwa ya maji, ina wingi wa maji. Lakini ukienda kwenye Ziwa Tanganyika na ukichukua lita moja ya maji ya Ziwa Tanganyika Ile lita moja ya maji ya ziwa Tanganyika ni maji ya ziwa Tanganyika sawasawa na yale yaliyobaki kwenye ziwa Tanganyika. Yaani ukichukua lita moja kutoka kwenye ziwa Tanganyika, lita moja ya maji kutoka kwenye ziwa Tanganyika, ni haya maji ambayo umechukua hata kama ni lita moja, lakini yako sawasawa na yale maji yaliyobaki kwenye ziwa Tanganyika, lakini haya ni madogo, ila chemical ambazo ziko katika haya maji uliyoyaleta katika hii lita moja ni sawasawa na zile zile chemical components ambazo ziko katika yale maji yaliyobaki katika ziwa Tanganyika. Munaelewa quantity ni nini na quality ni nini? Kwa hiyo quantity ni uwingi wa kitu na quality ni vile vitu vinavyounda kile kitu. Quality yani ni zile atome. C'est pas comment expliquer ça en Swahili mon frère. Mimi nataka kuhubiri kwa Kifaransa bwana. Kwa Kifaransa kuna maneno tosha kwa kueleza mambo, lakini kwa Kiswahili kuna maneno mengine mpaka unashindwa kueleza sababu unakosa zile vocabularies ambazo ungeeleza vizuri ili ueleweke. Quality, sijui nieleze nini. Ni vile sababu katika maji, kwa mfano katika maji kuna kitu kinaitwa H2O. H2O. Waliosoma chemistry wanaelewa hivyo. Ceux qui ont étudié la chimie connaissent ça, que dans l'eau il y a H2O. 2HO. Hii 2HO maana yake katika maji kuna hewa, kuna yale ambayo yanaitwa maji na kuna oxygen. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vinaunda maji ili yaitwe maji. Sasa yale ambayo ulitoa, ile lita moja uliyotoa kutoka katika ziwa Tanganyika, iko na zile zile composants, iko na zile zile components kama zile, lakini haya ni madogo. Haya ni madogo ukilinganisha na yaliyobaki kwenye ziwa. Sasa ukisikia kwamba la plenitude de Dieu était en Jésus, ina maana gani? Ndani ya Yesu kulikuwa ziwa mzima. Tukichukua sasa mfano wa ziwa Tanganyika, kulikuwa ziwa mzima lenye kuwa na zile components zote, tofauti na sisi. Sisi tuna Roho Mtakatifu mkamilifu, lakini sio mkamilifu katika quantity, ni mkamilifu katika quality. Are you hearing me? Mimi na wewe tunapata Roho Mtakatifu kwa kijiko, kama vile kijiko, yaani maji yako kama vile ziwa Tanganyika, alafu wewe unapewa kakijiko, ule naye anapewa kakijiko, ule naye anapewa kakijiko, ule anapewa tuvijiko tuwili, yule anapewa kabeseni kamoja, yule anapewa kanini. Ndo gisi tulivyo na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu tulio naye sisi ni wote wa kuenea, lakini kwa quantity ndogo, tofauti na yule ambaye alikuwa na Yesu, alikuwa na quantity yote tena na component zote. Vous comprenez maintenant la plénitude de Dieu qui habitait en Jésus-Christ. C'était comme ça. Ina maana sasa, Biblia, quand la Bible dit ceci, Biblia inaposema ya kwamba en lui habitait corporellement la plénitude de la divinité, kwamba ndani yake ulikaa utimilifu wa uungu, ina maana Mungu wote in quantity and in quality alikuwa anakaa ndani ya mwili ulioitwa Yesu. Et c'est ça ce qui a fait de Jésus Dieu. Sasa hicho ndicho kilichomfanya Yesu kuwa Mungu. Ina maana ni Mungu aliyekaa katika mwili. Ina maana Mungu wote wa kuenea alikuwa ndani ya mwili Yesu. Sasa hii haipunguzi Mungu kuwa Mungu mdogo, inamfanya Mungu yule yule ambaye ana uniform nyingine. Nikupe mfano mwingine. Unaweza ukawe mwalimu, jina lako unaitwa Langi Stany. Kwa mfano mimi jina langu naitwa Langi Stany. Naweza nikawe mwalimu. By the way, nimekuwa mwalimu. Ninapovaa uniform ya udaktari hainifanyi mimi kupungua. I still Langi Stany. Lakini Langi Stany anayevaa uniform ya kidaktari, wakati mwingine nitaongea lugha za kidaktari. Unapata vizuri hapo? Sasa wakati naongea lugha ya kidaktari hainifanyi kuwa Langi Stany ndogo. I still the same Langi Stany. I can speak the same language. I can preach the word of God. Sababu ni mimi, but I wear another uniform. Sasa kulingana na uniform ambayo nimevaa, naweza nikaongee maneno pia kulingana na ile uniform. Ndio maana Yesu pia alipokuwa duniani kuna maneno aliyaongea Kama ile uniform, na kuna maneno aliyaongea kama yeye. Hivi mnapata picha? Kwa hiyo Yesu anapojiita mwana wa Mungu haimaanishi ya kwamba yuko chini ya Mungu kidogo au yuko juu ya Mungu. Inamaanisha yuko sawa sawa na Mungu. C'est ce que la Bible dit, ndivyo walivyosema hawa watu. Ni Mungu yule yule, yuko sawa sawa. Tusome tena Yohana 5:17. Subiri. Yohana 5:17. Tuparudilie tena. Vile vile. Kwa hiyo mwana wa Mungu haimaanishi ya kwamba yuko chini ya Mungu. Sikia, nitasoma tu mstari mmoja wa 17. Yohana 5:17 inasema hivi. Sikiliza, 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 sikiliza. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. 18. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa sawa na Mungu. Jamani, hili siliko wazi. Kwa hiyo kuita Mungu baba ni kujifanya sawa sawa na Mungu. So unaona hivi sisi tunapoita Mungu eti ni baba yetu, tunajifanya sawa sawa na Mungu, lakini tukiwa na quantity ndogo, hata kama tuna utimilifu wa quality. Donc nous étant des humains, nous avons la plénitude de Dieu en petite quantité, mais avec même qualité. Amen. Ndio maana sisi tunasema tuna Mungu wote wa kuenea. Ndiyo, tuna Mungu wote wa kuenea, lakini sio kwa quantity ile ile aliyokuwa nayo Yesu. Sababu Yesu alikuwa na plenitude. Yesu alikuwa na Mungu wote wa kuenea ndani yake. Sikiliza hapa vizuri. Yohana wa kwanza 5:18. Yohana wa kwanza 5:18. Nafikiri unanifuata vizuri, unanielewa vizuri, unanifuata vizuri, unanisikiliza vizuri. Yohana wa kwanza 5:18. Nasoma hapa katika hii simu ya mke wangu hapa. Yohana wa kwanza 5:18 inasema hivi. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri hapa. Twajua ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sikia sasa hapa. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu, sikiliza sasa hapa, mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye. Sasa unahitaji hii akili umjue yeye, hii akili ninayokupa hii. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bayama atamashi choungwa ma olungo machungolo masile nyungu. Lakini hii maelezo yako wazi kabisa kiasi kwamba kama hutaki kuelewa hapa, maanake wewe ni mbishi tu. Mwana wa Mungu haifanyi Yesu kuwa Mungu mdogo. Yesu ni Mungu yule yule unayejua wewe, ndo Yesu Kristo. Kwa hiyo umeelewa sasa hapa. Utasema ni hapo tu. Hapana, sio hapo tu. Ndio maana kwa sababu Yesu alitabiriwa katika kitabu cha Isaya 9:6. Unajua jinsi Isaya 6 ilivyoongea? Hebu tusome kidogo hapo kwanza. Isaya, kitabu cha Isaya, le livre d'Esaïe, Isaya sura yake ya 9 na mstari wake wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hili nafikiri linaeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo hakuna Mungu mwingine zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni Mungu akidhihirisha upendo wake kwa wanadamu.
Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili ili atukomboe. Na kwa nini Mungu alivaa mwili ili aje atukomboe? Mungu alivaa mwili ili atii sheria ya ukombozi aliyoweka yeye Mungu. Yeye Mungu ndiye aliyeweka sheria ya ukombozi katika Agano la Kale ya kwamba anaweza kukomboa mtu tu yule ambaye ni ndugu yake wa karibu. Na sisi wanadamu tulipoanguka, ndugu yetu wa karibu si mwingine, ni Mungu mwenyewe. Na yeye ndugu yetu wa karibu asingetukomboa akiwa katika roho. Kwa hiyo ilibidi avae mwili aje akae pamoja nasi, ale pamoja nasi ili atukomboe. Hivi mnaelewa ni nani? Mnaelewa Yesu Kristo ni nani? Kwa hiyo Yesu Kristo si mwingine, ni Mungu aliyejishusha kwa ajili ya kukukomboa wewe. Sasa kujishusha kwake hakumfanyi kuwa Mungu mdogo, kunamfanya kuwa Mungu aliyejishusha basi, lakini ni Mungu yule yule, it's the same God. Ngoja nikusomee pia Mathayo 1:23. Yaani leo nataka mpaka uelewe. Mathayo, tusome kuzaliwa kwa Yesu, si ndio hivyo? Aya, Mathayo 1:23 inasema hivi ya kwamba huyu mtoto ataitwa jina lake nani? Immanueli. Na Immanueli maana yake nini? Subiri nisome mwenyewe, nisiongee, Biblia iongee. Mathayo 1:23, Mathayo 1:23. Biblia inasema hivi: tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. C'est ça Jésus-Christ. C'est ça la signification du Fils de Dieu. Mwana wa Mungu maana yake Mungu pamoja nasi. Mwana wa Mungu haimaanishi maana yake huyu alikaa na mke wake wakazaa mwana. Haiko hiyo, tosha hizo akili zako za kibinadamu. Remove that kind of thinking. Remove that psychic. Remove it from your head. It's not like that, my brothers. Nataka tueleweshe jinsi gani Yesu kujiita mwana wa Mungu haimfanyi kuwa Mungu mdogo, inamfanya kuwa sawa na Mungu, sawa sawa na Mungu. Au niongeze tena Waebrania 1:8, nafikiri tumeshasoma hapa. Ndio maana sasa niliwachanganya katika Waebrania 1:8. Hebu subiri nipasome tena. Sasa pale ambapo niliwachanganya pale katika Waebrania 1:8, sikiliza sasa, nafikiri sasa utapaelewa sasa. Waebrania 1:8, si ndio hapo niliwachanganya mwanzoni? Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya milele. Sasa huyu ni Mungu anaongea juu ya Mungu, ina maana ni Mungu yule yule. Sasa mbona wakati anabatizwa kulisikika sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu wa pekee ninayempenda, msikilizeni yeye. Ile sauti ilitoka wapi na aliyekuwa anabatizwa ni nani? My brother, hivi unapokuwa unalala unaota huko Misisi, unaota huko Kachungwe, unaota huko kwenye kijiji kingine, na unakaa huko kabisa na unakula na unashiba, na unaamka asubuhi unasema niliota nilikuwa Kachungwe na nikakula na nikashiba. Sasa yule aliyekuwa Kachungwe ni nani na yule aliyekuwa kitandani ni nani? Nakuuliza wewe. Wewe unayeniuliza mbona wakati anabatizwa sauti ilisikika kutoka mbinguni? Na mimi nakuuliza, wakati unalala unaota uko kijijini kwenu na kule ukapokelewa na wazazi wako, mkakula ukashiba mpaka ukaamka tumbo lako linajaa. Yaani unaamka asubuhi tumbo linajaa kwa chakula ulichokikula ulipokuwa ndotoni kijijini kwenu. Sasa nakuuliza, yule aliyekuwa kijijini kwenu ni nani na yule aliyekuwa amelala kitandani ni nani? Je, mko watu wawili tofauti? Si ni wewe mmoja tu. Yule aliyekuwa kule kijijini kwenu ni wewe na aliyekuwa amelala kitandani ni wewe. Tofauti tu, mlikuwa katika ulimwengu tofauti. Yule alikuwa katika ulimwengu wa kiroho na wewe ulikuwa katika ulimwengu wa kimwili. Full stop. But it is still you. Kule wanaweza wakakuua na huu mwili hapo ukafe. It is still you. Wanaweza kule wakakulaani, kule wakakutendea mema, wakakupe uchawi na hapa mwilini ukageuke kuwa mchawi. It is still you. Wanaweza wakakupiga risasi kule na hapo ukapigwa risasi ukakafa. What is the problem? Kwa hiyo sauti kusikika mbinguni huyu kwa it's the same person.
Nini nakusumbua? Hata wachawi wanatokaga wachawi, anaacha mwili kitandani, anaenda kuwanga kwenye kilomita 100 na tena anarudi. Anakuta mwili wake, tena anaingia ndani ya mwili wake. Hilo tu linakutisha bana. Hilo litakutishaje hilo? Mbona liko wazi? Katika ulimwengu wa kiroho kila mtu ana uwezo wa kuacha mwili na roho na tena anarudia. Na baada ya sauti yenyewe kuongea tu ikashuka, boom, ikaingia ndani yake. Ndio si. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ninachotaka kueleza ni kwamba Yesu kujiita mwana wa Mungu inamfanya yeye kuwa sawa sawa na Mungu. Naongeza, alipokutana na shetani Yesu yeye mwenyewe katika Luka 4 kuanza hapo kwenye 9, wakati shetani anamsumbua, Yesu aliambia shetani hivi, usimjaribu Bwana Mungu wako, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani alikuwa anajaribu nani? Si alikuwa anajaribu Yesu. Sasa Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Ina maana Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Sio Mungu mdogo, ni Mungu. Biblia inasema ni Mungu. Tumalize basi na Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8, Apocalypse. Apocalypse 1:8. Ufunuo 1:8. Hii sasa huwezi pinga. Huyu ni Yesu anaongea baada ya yeye kutoka katika mwili. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi. Washitendeo. Aliyeko, aliyekuweko na atakayekuja, Mungu Mwenyezi. My brother, my brother, my brother, bado unabisha tu, unabisha tu ndugu yangu. Ina maana Mungu Mwenyezi ni Yesu Kristo. Ila huyu Yesu Kristo alivaa mwili ili aje akukomboe wewe, ndo akajiita jina la mwana. Ina maana mtu akiitwa Mungu mwana, maana yake ni mtu aliye sawa sawa na Mungu. Kwa hiyo sisi ambao unaona hapa ni wamasihi wadogo. Hii nakwambia ndo kweli, sisi ni wa miungu wadogo. Wewe pia Mkristo mwenzangu uko Mungu mdogo. Kama umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu na umezaliwa mara ya pili na una neno la wakati, wewe ni Mungu mdogo. Una uwezo wa kuumba dunia. Hiyo sasa itakushtua kidogo eh? Una uwezo wa kufanya yote aliyoyafanya Mungu. Wewe ni Mungu mdogo. Una uwezo wa kufukuza mapepo. Una uwezo wa kuumba. Because you become a small God. Lakini wewe ni Mungu mdogo ambaye hauna utimilifu wa Mungu katika uwingi. Vous n'avez pas la plénitude de Dieu en quantité, mais vous avez la plénitude de Dieu en qualité. Est-ce que vous comprenez bien? Donc, quand Jésus s'appelait le Fils de Dieu, est-ce que ça va? Comment ça va? Ça va bien? Alors, là, vous comprenez que quand Jésus s'appelait le Fils de Dieu, il voulait seulement dire que je suis Dieu. C'est ça. Donc, être fils de Dieu, c'est être Dieu lui-même. My God. Hili tatizo nafikiri limeisha. Hili swali naamini limeisha. Yesu Kristo ndiye Mungu. Katika dunia hii hakuna Mungu mwingine. Ndio maana lote tulitendalo twalitenda katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kuombea wagonjwa, tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kufukuza mapepo, tunayafukuza kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kubatiza, tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kuhubiri, tunahubiri kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo pekee ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Kwa hiyo kwako sasa kuamini, ukitaka kukwepa kutokwenda kuzimu ni kuamini Yesu Kristo. Huyu ndiye njia pekee. Huyu ndiye kiongozi, huyu ndiye yote katika yote. Yeye anajua wapi anakotubeba, sababu kama asingejua anakotubeba asingetubeba huko. Kwa hiyo kiongozi wa kweli, kiongozi halali na anayejua njia ni Yesu Kristo. Amini Yesu tu, mambo yote yatakuwa sawa. Na sisi tulio ndani tumeshaona hayo kwamba ukiamini Yesu mambo yote yanakuwa sawa. Kwa hiyo Bwana wabariki ndugu zangu. Naamini hili swali la Yesu Kristo ni mwana wa Mungu maana yake nini, nimelijibu leo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, maana yake Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo yuko sawa sawa na Mungu. Asante, kwa heri, Bwana wabariki.